Box pa. Kulifungua ile box, Babu Seif, wallahi nakwambia ndani nakuta keki imekaa mle ndani pembe nne kubwa tu keki.
Mm.
Kasema Warda ameniletea keki huyu. Hii ndo surprise. Au kuna jengine humu ndani ya keki? Ngoja nianze kujua kuna nini humu ndani ya keki. Mambo Babu Seif nikaanza kukata ile keki. Basi Babu Seif nikikata ile keki inadondoka risasi
Mm.
ya 9 mm. Nikikata ile keki yakadondoka risasi ya 9 mm, naeka kando. Basi nilibanjua banjua ile keki yote ile, nilipata risasi 36 kwenye ile keki. Kazichukua nikazitia ndani ya mfuko. Kaangalia ile keki tena haina kitu ile. Kasema poa basi, nikaikunja zile risasi nikazitia mfukoni. Ile keki yenyewe nikasema hii pia hii keki yote nagonga na hii. Kenda dukani kule nikachukua vijijuisi yote nikapeleka pwani. Zile risasi ziko mfukoni, nasema Warda na maana gani kuniletea risasi? Nikaja nikachunguza nikasema ile bunduki alonipa najua haina risasi, ndio maana kaniletea hizi risasi.
Risasi.
Babu Seif sikufichi yani. Pale pale dukani nikasema huyu mwanamke huyu sijawahi kuona mwanamke kama huyu, hata hapa Bongo sijawahi kukutana na mwanamke kama huyu.
Mafia.
Yani steering kama huyu mafia. Babu Seif mimi nikapiga kazi pale ndani, au sio? Alhamisi ile ilikuwa.
Mm.
Alhamisi nikapiga kazi pale ndani. Jioni nafika 11 kamili, basi Mr. Lee ananiambia let's go home Abdul, but we gonna pass it to
Nini?
hey, kuna kijitongoji kimoja hapa
Nimekisahau.
kidogo, lakini nakijua kwa Shakti, kwa Shak Lenda here iko pale pale Mitchells Plain, lakini inaitwa Lenda Here.
Mm. Mm. Eh, wenda hiyo eh?
Abdul gonna pass the Lenda here to take my something for the Shakti. Nikamwambia okay. Basi tukapitia kule Lenda Here, akachukua na hela zake. Yule Shak kuniona mimi tu akaniita Abdul come, nikenda. Anambia Abdul, why you become thin like this? Nikamwambia Shakti, this is a life man. Anambia Abdul, manita for you my bro. Money big speed here in Cape Town. Anaambia taratibu, yani Kiafrikaans, Kiafrikaans akikwambia manita, yani anakuambia taratibu, yani punguza spidi.
Unaenda spidi. Taratibu maniita. Mm.
Shakti anaambia Abdul, manita for you my bro, just lower your speed. Why you are thin like this? And now you become dark man, like a kosa. Yani anaambia sasa hivi umekuwa mweusi.
Mm. Dak.
Sasa yale ni madawa Babu Seif. Nikamwambia shukrani bab Mr. Shakti. Akanambia okay, huyo naingia ndani ya gari ya Mr. Lee. Naondoka. Akasema da, mpaka huyu jamaa anaona nini kwangu huyu? Yaani mpaka huyu pia anakuja kunambia mimi vitu kama hii.
Kama hivyo.
Haya madawa yamezidi. Madawa yamezidi.
Imezidi.
Hapo Babu Seif geto kwangu nimebakisha gramu 19 za unga. Gramu 19, yani ile gramu moja moja ziko 19.
Mm.
Da. Niko ndani ya gari na kwenda zangu. Mr. Lee lakini kasikia yule Shakti alivyoniambia. Na kule kasikia mruzi ule uliopigwa kule kule dukani.
Ajumlisha sasa.
Anatembea. Ananiambia Abdul, even Shakti told you you must go in slowly Abdul. You are speedy a lot now. This Abdul is Cape Town. If you got you doing the secret things to me, Allah see you. Me, I can't see you, but Allah subhanahu wa ta'ala see you.
Sio
Now anything goes around Abdul, coming around. No one is going to blame it. Anaambia kila kitu kinachokwenda katika mzunguko kinarudi kwenye mzunguko ule ule.
mzunguko.
Mimi nyama.
Sasa kimya ndani ya gari Babu Seif. Wow, mpaka tumefika Rylands. Nikamshushia vitu vyake ndani, nikamwekea vitu vyake vyote ndani. Na anaambia, "Abdul, you got something to tell to me?" Nikamwambia no. Mara anakuja mkewe.
Warda. Na nani alikuwa mkaka nani?
Not Warda. Mkewe Mr. Lee, Maimuna.
Maimuna.
Anaambia, "Abdul, I got something for you. Food, you don't need food?" Nikamwambia I need. Akanigia chakula. Huyo mimi ndo naachana na Mr. Lee naingia zangu ghetto ndani. Kuingia ghetto Babu Seif, cha kwanza mfukoni nilitoa ile risasi zile mfukoni nikaziweka juu ya kitanda.
Risasi.
Kama hivi nilivyokaa Babu Seif, kwanza nilibaki kimya, chakula nimekiweka chini pale. Akasema huyu Warda ananipangia nini huyu? Anataka mimi nife katika action au anataka nini kiendelee? Kumbuka hapo Babu Seif, yule jamaa Madati tushamwangushia mkewe, mpenzi wake. Alafu yule jamaa ni mwamba original, yani G, yani G original yani.
Original OG.
Ya, najiuliza huyu Warda anataka nini kwangu huyu? Anataka mimi nitoke roho au vipi? Basi kumbuka sasa siku ya pili inayokuja Babu Seif ni Ijumaa Friday.
Ijumaa.
Kuamka asubuhi tu. Mr. Lee ananiambia, "Abdul, today we going there Elsies River. But there in Elsies River we're going to the mosque, Jama, there in Elsies River." Nikamwambia okay Mr. Lee. Manake Babu Seif kila anapotembea ujue mimi nyuma ni bodyguard wake. Sasa makaladi wengi huwa wanashangaa huyu mwindi na huyu mtu mweupe.
Mweusi wakoje?
Alafu mimi wananikuta nina mikonga na rasta zimemwagika.
Wakati ushafuga tena rasi ishakuja
Nazianzisha tena hapo. Manake mimi kila siku hayo ndo maisha yangu Babu Seif. Nazianzisha tena ni zinakuja. Sasa makaladi wananishangaa mle msikitini, huyu mwindi na huyu vipi huyu?
wako vipi?
Lakini sasa kwa pale Cape Town kila alokuwa na rasta wao wanajua ni mkosa. Msikitini mle ingia, mimi nikaenda nikatia uzu nini, na yeye huyo akaenda zake mstari wa mbele kule. Yuko mbele yangu, mimi niko nyuma yani. Piga mkeka, piga mkeka Ijumaa, mawaidha yakapigwa mawaidha, mimi nimetulia. Mpaka anainuka Mr. Lee anakuja ananigusa begani. Tap, basi yeye anapita na mimi nainuka. Kaingia ndani ya gari tukarudi zetu dukani. Naendelea na shughuli zetu za duka. Basi ilipita kama nusu saa hivi. Mle dukani mle Babu Seif. Mimi nimekaa store. Nilikuta machizi kama watano hivi wameingia mle dukani.
Wanunuaji wa vitu.
Lakini nikiwa nikiwaangalia hivi naona hawa sio wanunuaji wa kila nikiwaangalia naona hawa sio wanunuaji wa vitu hawa.
Wa vitu, wapigaji hao
Ijumaa hiyo Friday Babu Seif, na ndo siku mara nyingi wakabaji wa South Africa ndo wanaipenda siku hiyo.
ya Ijumaa.
Kwa sababu ndo siku ya watu wanaolipwa, siku ambayo mtu kakusanya mapato yake. Unaelewa Babu Seif? Wameanza kuingia kule, lakini vile nilivyohesabu wote wale nikaona hawa kweli wanunuaji. Wamejichanganya mle duka.
Dukani.
Elsies River. Basi mimi nimetulia tu huku nyuma. Mara dakika zile zile anakuja ule demu anayekaa nyumba yako ya kona na mtaa wa nyuma, na huyu akaingia dukani.
Ona
Akaja straight mpaka kule nilipokaa mimi. Salamu alaykum, alaykum salam, na yule mtoto. Nikawa nasalimiana na yule mtoto Kiafrikansi.
mtoto.
Sasa kumbe wale masela wote wanamjua yule demu. Sasa vile nilivyosalimiana naye yule demu nini, wakaniangalia, ah, huyu mbona anamjua huyu? Huyu jamaa vipi? Mbona anajuana na huyu demu, na huyu demu mume wake ni mtu fulani wa sexy gangster. Basi wale wajomba mmoja wao akaja mpaka kwa udemu, akawa anasalimiana na anaongea naye. Kumbe udemu anamjua yule jamaa anaitwa Michael.
Lakini anatumia vile vile Uislamu. Asalamu alaikum, na yule demu akamjibu alaikum salam. You right? How about your baby? Akamwambia it's clean our baby. Pale pale akuficha yule jamaa akamuuliza yule demu, do you know him? Akamwambia yeah, I know him. What is name? Akamwambia his name Abdul. Abdul, yeah. How do you know him? Anambia my husband was his friend. Basi yule kaladi pale pale akasemaje? Sema kak my bro, skak.
Ka.
Yaani kwamba mavi. Huyo akageuka akarudi kule kwa machizi wake.
Wachezaji
Mara naona anaongea na wale machizi wake wanatoka dukani. Wote mtu karibia sita wale. Hao wanatoka duka.
dukani.
Yani kama wale walikuja kwa mpango fulani, lakini walivyo yule demu alivyokuja au wakaona da hapa imeshaharibi.
Ishaharibika, dili imeshavunjika ni.
Yani hapa ilikuwa sisi yani tufanye tukamate hela, lakini mbona huu kaja hapa?
Tutimbe.
Au naona unaondoka. So yule demu anambia Abdul, why you looking at them? Nikamwambia I wonder why they come in plenty. It was just like seven. Anambia Abdul, leave them. The gangster Abdul. And this is there was one group with my husband.
Ni pamoja na mumewe yani.
Na mumewe. Anambia leave them Abdul. Basi naomba nilitoka tata mpaka nikaenda kuwachungulia nje. Wamekuja na gari hizo tatu.
Tatu.
Tu tu wameingia ndani ya gari hao wanaondoka. Nikarudi ndani. Anambia Abdul, they didn't come with a good manner. Yani hawakuja na maana iliyokuwa nzuri.
Yeah, nzuri.
Nikamcheki yule demu. Anambia Abdul, I'm going home. Nikamwambia I got 100 rand, you can take it. Nikampa yule demu ile 100. Mr. Lee kakaa ndani kwake wala hajui.
Hajui chochote kinachoendelea kwa
Anabonyeza bonyeza tu kompyuta. Yani hamna anachojua, na hata wale wahudumu pale dukani hakuna anayejua.
anayejua.
Yule demu huyo anaondoka. Nikasema da, mimi Abduli leo ningeweza kupambana na mtu kama saba zile, na zote zimekuja na bunduki. Hawezekani waje kutaka kukaba sehemu wasiwe na bunduki wale Babu Sefu.
Lazima.
Na bwana nikaenda nikamfikiria sana yule demu. Nikasema ujaji wa huyu demu ndo imekuwa kwangu ndo nafueni, yani huyu demu ndo kaniletea afue.
Afueni. Afueni.
Na mimi Babu Sefu ndo ilikuwa ni wa kwanza kudondoka. Sababu katika ile kuniangalia wananiona kwamba yule pale alokaa pale ndo anayeangalia huku duka.
Dukani.
Maanake wengine wote hawana habari. Maana kila anaingia dukani ujue mimi namtolea jicho.
Na sasa huyo ashashtukia huyo.
Huyu anakuja vipi? Basi unaambia Babu Sefu alinyamaza kimya mpaka naondoka na Mr. Lee pale dukani. Mr. Lee anambia Abdul, why you so quiet? Naambia Mr. Lee, you know today it was a robbery happening in your shop. Anaambia Abdul, what you say? Nikamwambia yeah, Mr. Lee, today there are robberies that was coming in your shop. There was one to rob in your shop. Anaambia Abdul, really? Nikamwambia yeah. How many, Abdul? Nikamwambia more than 8 people, man. How do you know, Abdul? Nikamwambia I already know them. Sababu Sefu pale pale Mr. Lee alipiga Allahu Akbar. Anaambia Abdul, that's why I told you Abdul, we must be together, me and you, Abdul. Don't think me when I employ you in my shop to cleaning floor, you think that is not your job, Abdul. But sometimes you can do the things like that. But your job to see the people eyes, Abdul. Nikamwambia Mr. Lee, I'm already know it. Nikamwambia Abdul, let's go to sleep in home. It was want to happen just like it was happening in Blue Down petrol station. Naambia same Abdul. Same.